Watupipo.com.
Oh my God, I feel so good.
Habari kwa hisani kubwa ya Tigo.
Karibu sasa katika habari ya Cloudsfm. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Mkazi wa manispaa ya Musoma mkoani Mara, Neema Mwita aliyepata majeraha makubwa mwilini baada ya kuunguzwa uji wa moto na mume wake amemshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli kumsaidia kupata matibabu. Neema ambaye kwa sasa amesema amepona, amemshukuru Rais Magufuli kuagiza madaktari wa hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam kumhudumia.
Hivi maji najimwagia, na ambapo ni kitu ambacho nilikuwa siwezi kuongea. Sasa hivi naongea kwa raha, kwa maana kila nilipokuwa namuona mtu nilikuwa natamani kulia tu na kujiua nife, lakini sasa hivi leo ninaongea kwa furaha, nafikiri hata sijalia wala kufanya nini. Nasema huyo baba Mungu amsaidie, amwepushe na mabaya yote duniani, amuongoze yeye na familia yake. Nitamuombea kila popote nitakapoenda mpaka siku ya mwisho nitakayoingia kaburini.
Akizungumzia huduma za hospitali hiyo ya taifa alikotibiwa, Neema ametoa ushauri kwa wananchi kuacha kuamini tetesi kuwa hospitali hiyo ina matatizo.
Muhimbili ni hospitali ya taifa inayofanya kazi kwa uweza na nguvu zote, na wana matibabu ya kutosha na wana ukaribu na wagonjwa wote kwa ujumla. Yaani mimi ninachosema, mwananchi yoyote au mwanaume au mwanamke awe mtoto wake amepata tatizo, yeye asiogope kwenda Muhimbili, aondoke kwenda Muhimbili, matibabu ya kutosha na wana ukaribu sana na wagonjwa.
Naye daktari bingwa wa upasuaji katika hospitali hiyo ya taifa ya Muhimbili, Ibrahim Nkoma, ni miongoni mwa madaktari waliokuwa wakimtibu Neema katika wodi ya Sewahaji. Hapa ameeleza alichojifunza kutoka kwa Rais Magufuli.
Mkuu wa nchi anapoonyesha mfano, ina maana watu wote wa chini tunatakiwa tuige alichokifanya. Yeye ameguswa na tatizo la hulo, kwa hiyo na sisi at individual level, at community level tunatakiwa tuguswe na matatizo haya. Kwanza tujitahidi katika kuzuia haya yasitokee. Mfano, huyu ameathiriwa na mtu wake wa karibu kulingana na history tuliyoichukua kutoka kwake mwenyewe. Mume wake ndio aliyomwagia maji ya moto.
Dr. Nkoma akatoa rai kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha vinatoa ulinzi kwa raia wake.
Elimu inatakiwa itolewe na vile vyombo ambavyo vinahusika na kulinda haki za raia na hasa hawa kina mama, na baadhi ya mikoa ambayo imeonekana kwamba hawa kina mama wanapata shida sana, basi elimu ipelekwe kule na watu waelimishwe.
Serikali imekutana na wawekezaji wa kampuni za madini baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kusitisha usafirishaji wa mchanga wa madini nje ya nchi kutoka machimbo ya Buzwagi na Bulyanhulu mkoani Shinyanga. Akiwa katika ziara ya kutembelea mgodi wa dhahabu wa Acacia uliopo mkoani humo, Waziri Mkuu Majaliwa ameelezea lengo la serikali kukutana na wawekezaji hao.
Kwanza kuwatoa hofu ya kwamba labda tunakusudia kusitisha uwekezaji wao, lakini malengo yetu ni kutoa mashaka kwa Watanzania ambao wanashuhudia mchanga wetu ukichimbwa na kupeleka nje kwa process. Hatuna idadi kubwa ya watu ambao wanakwenda kushuhudia kwenye process.
Waziri Mkuu Majaliwa ametolea ufafanuzi sera ya uwekezaji wa madini ya mwaka 2009 inayowataka wawekezaji kuleta mitambo ya uchenjuaji hapa nchini.
Jambo hili sasa ndio tunataka tukae na wawekezaji tukubaliane, na kimsingi kisera, kwa mara ya mwisho mwaka 2009 sera yetu ilitoa mwongozo kwa wawekezaji wa madini. Hii mitambo hii ijengwe nchini ili iweze kufanya kazi zote hapa. Huo mchujo wa mwisho kabisa kupata dhahabu, kopa na nini ufanyike hapa hapa ndani ya nchi ili iwe rahisi kwetu sisi kushuhudia.
Meneja wa mgodi huo wa Acacia Bulyanhulu Stewart Hamilton ameshukuru ziara ya Waziri Mkuu Majaliwa kwa kuwa umewatoa hofu wa Tanzania kulingana na shughuli zinazofanyika katika mgodi huo. Baraza Kuu la Chama cha Wananchi CUF limempitisha naibu katibu mkuu wa chama hicho bara Magdalena Sakaya kuwa kaimu katibu mkuu wa chama hicho baada ya katibu mkuu wake Maalim Seif Sharif Hamadi kusimamishwa kazi. Mwenyekiti wa CUF anayeungwa mkono na msajili wa vyama vya siasa nchini Profesa Lipumba amesoma maazimio ya kikao hicho na kueleza tangu Septemba 24 mwaka jana Maalim Seif hajafika ofisini.
Baraza Kuu limejiridhisha kuwa katibu mkuu ameshindwa kutimiza majukumu yake. Kwa kuzingatia katiba ya CUF, Baraza Kuu linatangaza rasmi kuwa Mama Magdalena Hamisi Sakaya, naibu katibu mkuu Tanzania Bara, ambaye ndiye anayemfuata katibu mkuu kwa madaraka kufuatana na katiba yetu, atafanya kazi zote za katibu mkuu.
Wakati mabadiliko hayo yakifanyika, aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif ameitwa na kamati ya maadili kama anavyoeleza mwenyekiti huyo wa CUF.
Kamati ya maadili itakuwa hapa inamsubiri, asipokuja itatuletea taarifa Baraza Kuu, na Baraza Kuu litafuata katiba kuweza kujua hatua gani za kuchukua. Kwa hiyo hatuwezi kumhukumu kabla hajaja kujitetea kwenye kamati ya maadili.
Profesa Lipumba amewaonya viongozi waliojitenga na chama hicho na watu wanaotumia kuacha kuvunja sheria na taratibu za chama hicho.
Baraza Kuu linatoa wito kwa vyombo vya habari kuacha kuwaalika watu wanaojifanya kuwa ni viongozi wa CUF. Kufanya hivyo ni kukiuka kifungu cha 8B2 cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 kinachoeleza kuwa mtu ambaye siyo kiongozi wa chama haruhusiwi kufanya shughuli yoyote kama kiongozi wa chama hicho. Mtu yeyote anayevunja kifungu cha sheria anafanya kosa la jinai, anaweza kukamatwa na kufikishwa mahakamani.
Mkutano huo wa Baraza Kuu la CUF pia umepitisha majina matatu ya wagombea wa nafasi ya ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki ambao ni Sonia Magogo, Mchamedi Mnyaa na Thomas Malima. Wakati serikali ikiendeleza vita dhidi ya uvuvi haramu ndani ya Ziwa Victoria, imebainika wavuvi hao wanatembea na silaha za jadi ikiwemo mapanga kutisha wananchi wanaozuia vitendo hivyo mkoani Mara. Wakizungumza wakati wa zoezi la kuteketeza zana haramu za uvuvi zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 18 katika kijiji cha Kinesi wilayani Rorya, mtendaji wa kijiji hicho Matiko Wambura na mwenyekiti wa kijiji hicho Mnyamango Warioba wamepaza sauti zao kwa serikali.
Ni vizuri basi serikali ikaamua kuangalia kule kunakotengenezwa hizi nyavu na wale wauzaji, ili angalau wazibe ile mianya itusumbue. Kwa mfano kama sasa hivi nyavu zinatoka mjini zinapelekwa vijijini.
Tulishawahi kukaa vikao tukaeleza juu ya uvuvi haramu kwamba kuanzia sasa, baada ya tamko la Rais, tunaanza shughuli maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tumemaliza uvuvi haramu.
Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho kilichopo kata ya Nyamuga wilayani humo, Abdul Ibrahim na Samuel Kiliani, wametoa maoni yao kuhusiana na uvuvi huo.
Wanatuasili sana, hasa wanapokuja kando kando ya ziwa na kutumia sumu. Mama zetu au dada zetu wanapochota yale maji, tunaathirika kwa kuugua matumbo na hata pia tunakosa huduma ya maji safi ya kutumia.
Upande wa makokoro haya yanateketeza vizazi na vizazi vya samaki. Kwa hiyo baada ya muda tunaweza tukakosa samaki kabisa.
Upande wake, mkuu wa polisi wa wilaya hiyo, mrakibu mwandamizi wa polisi Juma Majura, amezungumzia zoezi la kuteketeza zana haramu za uvuvi kama njia ya kumaliza vitendo hivyo.
Tumekamata makokoro zaidi ya 30, nyavu aina ya monofilament au maarufu timba zipatazo 546 na nyavu aina ya makira 120. Watuhumiwa walikimbia. Kwa hiyo baada ya kuchukua muda mrefu kaamua kwamba haziwezi kukaa hapa, maana inaweza kuwa ni vishawishi kwa askari wengine ambao wanaweza wasiwe na maadili mazuri, wakaamua kuzirudisha kwa wavuvi.
Shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya limetangaza idadi ya raia wa nchi hiyo wanaohitaji msaada wa chakula imeongezeka mara mbili na kufikia milioni 3 kwa kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Katibu mkuu wa shirika hilo nchini humo Dr. Abbas Gulet amesema idadi hiyo imeongezeka kutokana na ukame unaoendelea kushuhudiwa hasa maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Kenya ni miongoni mwa mataifa ya Afrika kama Ethiopia, Sudani Kusini, Somalia na Nigeria ambayo yamepitia janga hilo linaloelezwa kuwa baya zaidi kuwahi kushuhudiwa kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miaka 25. Ukosefu wa mvua umechangia pakubwa ukosefu wa chakula kutokana na mazao kunyauka, huku ukosefu wa nyasi na maji ukisababisha wafugaji kupoteza mifugo yao. Na waziri wa mambo ya nje wa India Sushma Swaraj ameomba kufanyika kwa uchunguzi kufuatia tuhuma za kushambuliwa kwa Afrika katika jimbo la Uttar Pradesh. Wanafunzi 4 kutoka nchini Nigeria wamejeruhiwa baada ya kushambuliwa, ambapo msichana mmoja alitekwa wakati wa maandamano ya kupinga kifo cha mvulana mmoja raia wa India katika mji wa Noida. Inahofiwa mvulana huyo alipewa madawa ya kulevya kupita kiasi, huku Waafrika ndio wanaotumiwa kwa uuzaji wa madawa hayo, na raia watano wa Nigeria walikamatwa kuhusiana na tukio hilo, lakini wameachiwa huru baada ya kukosekana kwa ushahidi. Mwisho wa habari kutoka Cloudsfm. Kwa taarifa zaidi tutembelee tovuti yetu ya www.habariclouds.com. Mimi ni Godfrey Kusolwa.
88.5 Clouds Masasi.
Watupipo.com.
Oh my God, I feel so good. Oh.